Kweli kabisa, ukiona watu tunatoka kusema, ina maana anayetakiwa kuongoza hayupo, na ndio maana tunasema kwamba Mheshimiwa Rais atoke Chato arudi kwenye nyumba, kwenye ofisi za serikali zinazomhusu ambayo ni Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya Chamwino, full stop. Chochote aje akae ndani ya Ikulu Dar es Salaam au Chamwino, chochote, hata asitoke nje, awe ndani mle kwenye ofisi ya kikatiba ile, alafu atupe maelekezo.
Hujui maana ya kuwepo kwa rais.
Hautaona mtu anatoka kuongea sana sana akituita kwa ushauri. Mheshimiwa Spika, tuna tatizo. Baadhi ya wabunge wa CCM wanatend kulinda ubunge badala ya kulinda uhai wao na uhai wa taifa hili, wa wananchi. Tunapanga bajeti, utadhani kwamba hali ni kawaida. Tuna tatizo, tunaongea maji, sijui barabara, sijui reli, ndege, wakati watu wanakufa. Taarifa zinabanwa mpaka kunakuwa na speculations. Taarifa tulizonazo wanasema Mloganzila kumejaa, Amana watu wanakimbia kwa sababu hakuna huduma. Hospitali zetu sasa, nani atatuambia? Kwa sababu hospitali zetu zimekuwa siri. Hospitali za wenzetu hata Kenya, Mombasa, wapi wapi, wakitengeneza hospitali kabla wagonjwa hawajaja wanatuonyesha facilities, tunaziona. Kwa nini hospitali zetu zinakuwa siri? Wagonjwa wakipelekwa kule wanaambiwa msiseme mko wapi. Ndio kitu kinachotokea sasa. Matokeo yake tumetoka kwenye maombi, sasa tuko kwenye nyungu. Japo jana tuambia tupige nyungu. What next, Mheshimiwa Spika? Issue hapa ni nini? MSD wanaidai serikali bilioni zaidi ya bilioni 260 kwa miaka kadhaa sasa. Ilitakiwa sasa serikali itoke ikawape MSD bilioni zake 260 au hata 200 au hata nusu, waambie tuko kwenye vita ya corona, fedha hizo kanunueni vifaa, dawa na vifaa tiba na kila kitu. Madaktari hawana vifaa. Tunasikia speculations kwa sababu hakuna mtu anayekuja kutoa taarifa sawa sawa. Tunaambiwa madaktari takribani wako karantini, wana virusi. Tunakoenda madaktari watakimbia wagonjwa. Hamna namna. Hamna mtu atakubali kufa aache familia yake, aache familia yake, aache watoto wake kwa sababu ya uzembe wa mtu ambaye alitakiwa kumwezesha, hajamwezesha vifaa vya kufanyia kazi. Sasa mnatriti corona, utadhani corona ni Chadema. Corona sio Chadema. Corona ni invisible, haionekani, ndio maana tunatembea na sanitizer. Chadema utaona bendera. Hali ni mbaya sana mheshimiwa. Tulikataa kufunga mipaka, sasa hivi tunafungiwa. Maana yake nini? Ukitangaza kufunga nchi, ukitangaza kufunga nchi, ukitangaza kufunga nchi, utakuja siku utatangaza, jamani, nimefungiwa, nimefungua nchi yangu. Ukifungiwa huwezi kufungua mpaka waliokufungia wafungue. Kwa hiyo maana yake hapa, na kwa sababu statistics zetu ni za majugumashi, uongo uongo, maana yake ni kwamba tutakuja siku tutasema jamani, tumepona. Watu watasema no, hatuji kwa sababu nyinyi taarifa zenu sio sahihi, hamjapona, nyinyi waongo. Tutakaa hapo wakati nchi zote zimefunguka, tutakuja kufunguliwa si miaka 7 baadaye. Tuko chali kabisa kiuchumi, watu wanakufa, serikali inaficha mambo ya kizamani kabisa, kuficha serikali kuficha taarifa. Hayo mambo alifanya kina Mobutu, kina Saddam Hussein na hawakuwahi kufanikiwa. My brother Prime Minister, unatoka unasema vifo saizi ni 16. Jamani, na huu ni mwezi mtukufu brother Umi, huu ni mwezi mtukufu. Mnatoka mnaenda mnasema watu 16, na kama kweli ni watu 16, ingekuwa haiko hivyo, ingekuwa watu 16, maana yake wabunge tuko hatarini sana, kwa sababu katika taifa la watu milioni 57 wamekufa watu 16, wabunge 300 wamekufa wawili kati ya 16. Hebu angalia hiyo statistics. Bado tunafanya nini hapa? Ndio maana mwanangu Sasha juzi kanipigia simu, kaniambia dadi, shule zimefungwa, mbona nyinyi bado mnafanya gathering huko bungeni? Hamuogopi hatari? Kwa sababu ya kama hivi milioni 50 na ngapi taifa wamekufa watu 16, wawili wabunge, lakini sio ukweli.
Mheshimiwa Mbilinyi, muda wako umeisha. Mheshimiwa Edwin Sanda. Ambaye
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi nianze Pole kwa wabunge wawili ambao wamefariki katika kipindi cha interval ya wiki moja nadhani, na niseme jambo moja. Hii vita sio siasa, na ninadhani upande wa pili mkitaka kufanya hili jambo ni siasa, tutaligawa taifa. Jana mwenyekiti wa Chadema na KUB amezungumza kwa kina kuishauri serikali kwa lugha nzuri yenye lengo la kuunganisha taifa. Ninaishauri serikali, namshauri rais, namshauri waziri Ummy, namshauri waziri mkuu, chukueni muda mkasikilize hotuba ya Freeman Mbowe, mtapata utajirisho mkubwa kwa ajili ya kuokoa taifa. Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninashauri sana bunge letu litekeleze wajibu wake kwa mujibu wa katiba ibara ya 62 3. Tuna wajibu wa kuisimamia
Taarifa. Taarifa.
ibara ya 63(2), tusipotezeane muda.
Mheshimiwa Mbowe, upo katika orodha yangu ya kuchangia, kwa hiyo utamjibu taarifa wakati taarifa kidogo tukimbizane leo, endelea malizia.
Ibara ya 63(2 inatutaka bunge kuisimamia na kuishauri serikali. Mheshimiwa, wakati tunaanza bunge siku ya kwanza tumekuja hapa tukasema kuna janga. Ndasa alikuwepo amekaa pale, Mama Lwakatare alikuwepo. Janga linaangamiza taifa, tusipochukua hatua tutaangamia. Leo Ndasa hayupo, Mama Lwakatare hayupo. Serikali ilikwambia tumeunda kamati mbalimbali, tutaleta taarifa bungeni ili wabunge kama chombo cha wananchi tujue nini kinachoendelea. Mheshimiwa, leo mwezi unakatika, wabunge hatujui nini kinachoendelea. Leo mwezi unakatika, nina uhakika hata wewe kiongozi wetu Mheshimiwa Spika hujui kinachoendelea. Hii sio sawa. Tutekeleze wajibu wa kusimamia. Hatujaambiwa tuje hapa tushauri tu wachukue wakataa, hapana. Tuko hapa kama serikali imefeli, kama chombo kinachowakilisha wananchi tuwasimamie. Mheshimiwa, nimeangalia hotuba ya waziri. So unfortunate. Natambua Ummy kwa kupambana kwa kiwango chako, kwa level yako, you tried. You tried. Inawezekana Ummy hili jambo limekuzidi. Labda wewe unataka, labda kwake rais sio priority. Sababu inafika kipindi tuone, inawezekana waziri mkuu anatamani, Ummy anatamani, Jenista anatamani, spika anatamani, waziri wa fedha anatamani, lakini rais ambaye tunaomba iko chako probably sio priority. Na mnatufanya tufikiri hivyo. Mheshimiwa, ninashauri bunge lako.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Chief Whip.
Mheshimiwa Spika, nadhani sio sahihi sana kufikiri kwamba katika mapambano haya kwamba kazi hii inayofanywa na serikali Mheshimiwa Rais sio priority kwake, sio sahihi kabisa. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Halima Mdee kwa spiriti ile ile ya umoja, ningemshauri sana aone hatua hii tuliyofikia, na kama Shirika la Afya Ulimwenguni lilishatukadiria mpaka tutakapofika mwezi wa 4 tutakuwa na wagonjwa 1000, lakini tunao hawa wagonjwa ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa kwa uwazi jana. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa ninaomba nimpe taarifa Mheshimiwa Halima Mdee, mapambano haya yanaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimuombe sana kwa hatua hiyo, ni lazima tuheshimu madaraka ya rais na uongozi wake katika jambo hili.
Halima, pokea taarifa hiyo na uendelee na chunga muda.
Mheshimiwa Spika, kushirikiana ni pamoja na kuambiana ukweli. Sisi kama taifa tunahitaji tumuone Amiri Jeshi Mkuu akiwa frontline. Tunahitaji tumuone Rais Magufuli akiwa frontline. Tumemuona Waziri Mkuu, imetosha. Tumemuona Ummy Mwalimu, imetosha. Tunahitaji kumuona Rais. Mheshimiwa Spika, kamati yako ya Bunge imetoa mapendekezo mazuri sana kuanzia namba 1 mpaka namba 8, mazuri. Lakini tunajiuliza, hii bajeti utekelezaji wake unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo tusubiri miezi mingine miwili Watanzania wafe ndio haya mapendekezo tuanze kuyatekeleza?
Taarifa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mimi nilitarajia kwamba waziri wa afya kwa kuzingatia,
Mimi naomba kwa leo, hebu taarifa, naomba kwa leo taarifa zote ziishe. Kwa leo.
mimi nilitarajia
Wale ambao mmejipanga kuchangia mjiandae, mweke sawa, tumpe nafasi waziri atulie, kwa sababu leo tunahitaji, kwa sababu ni siku moja, ingekuwa siku mbili tungeendesha kama kawaida. Kwa sababu ni siku moja, basi tujitahidi hivyo hivyo.
waziri wa afya angekuja pamoja na mambo mengine, kwa sababu serikali haijaleta taarifa proper. Angesema kwa sababu ya unyeti wa corona, ninaliomba bunge lako tukufu lielekeze Wizara ya Fedha inipatie mafungu yangu yote ambayo sijapata. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya fedha kifungu cha 34(1) kinaturuhusu kubadilisha matumizi ndani ya mwaka wa fedha. Hivi kweli Mheshimiwa Spika, tunasema tunajali uhai wa watu, afya ya watu. Nimeangalia kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, bajeti ya maendeleo, sizungumzi mishahara ya watu kwa sababu sio issue hapa. Bajeti ya maendeleo kati ya bilioni 544 ndani tuliahidi bilioni 70, nje tukaahidi bilioni 73, ndani tumetoa bilioni 27. Hivi kweli tunasema tunajali wa Tanzania, kati ya bilioni 270 tunatoa 27? Au tulitarajia basi hii corona ikutake wewe waziri wa fedha uende ukamalizia hivi bakaa? Na mheshimiwa, unakumbuka siku ya kwanza nilisema hapa, tulikaa kamati ya uongozi na kamati ya bajeti, mkaelekeza pesa zitoke hizi 273 za nje sitazungumza sababu iko beyond our control. Ninaomba Mheshimiwa Spika, na najua uwezo wao unao, kiti chako kielekeze hizi fedha zitoke zote na ziwe diverted kwenye corona. Lakini vile vile umwelekeze wakati anajibu atuambie maabara za kupimia corona ziko ngapi.